Katika utawala wa Barack Obama anayedaiwa kupata sifa kubwa sana, na hiyo ni baada ya Osama bin Laden kuuawa katika kipindi chake. Lakini je, mtazamaji, unamjua mwanajeshi aliyemuua Osama? Ungana nami Ananias Edgar kukufahamisha zaidi. Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden alikuwa mwanzilishi na kiongozi wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda. Anatazamwa na watu wengi kama gaidi aliyesababisha vifo vya watu wengi katika mashambulio ya kigaidi ya tarehe 7 Agosti mwaka 1998 katika nchi za Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania. Hasa hasa shambulio la tarehe 11 Septemba mwaka 2001 huko Marekani baada ya kuligonga ghorofa kubwa nchini humo na kuua watu wengi zaidi. Osama alizaliwa Machi 10 mwaka 1957 katika familia tajiri ya Bin Laden wa Saudia. Baada ya masomo yake ya chuo kikuu yasiyojulikana alimaliza mwaka gani, alifanya kazi ya ujenzi ya familia yake. Osama bin Laden aliuawa Mei 2 mwaka 2011 na mwanajeshi wa Kimarekani anayeaminika kuwa ndiye muuaji wa Osama bin Laden. Mwanajeshi huyo anaitwa Robert O'Neill. Ni katika kipindi cha utawala wa rais wa 44 wa Marekani, Barack Obama. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi. Milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.